.4 Dodoma FM Radio, tupo katika mitaa ya maili mbili kama unavyoona wananchi wa hapa wakiwa na vyanzo wa nyenzo zao za kufanyia kazi na wakisherekea kwa sababu wamependeza na kazi zinaendelea kama kawaida. Nipo na kina mama mpaka watoto pia wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi inaenda, lakini pia tupo na diwani wa kata hii hapa ambaye pia naye kaungana na wananchi wake ambao wamempigia kura kwa ajili ya kuweza kufanya usafi. Habari za kazi diwani?
Nzuri sana sana, tunafurahi.
Asubuhi imekucha vizuri kabisa. Naona wewe na wananchi wako mmetabasamu vizuri kabisa kwa ajili ya kazi tu.
Ndiyo, hapa ni kazi tu kama ulivyosikia, na wananchi wetu wako vizuri na wanafurahia. Kata ya Mnadani, mtaa wa Karume, tulikuwa tunafanya usafi kwa mujibu wa sheria wa nchi yetu. Rais Magufuli amesema hapa kazi, na sisi tunasema hapa kazi mpaka kieleweke.
Zoezi limeendaje? Zoezi limeendaje?
Zoezi ni zuri zaidi, kama unavyoona wananchi wana furaha sana.
Na mpaka sasa hizi mnakaribia kumaliza, ninyewe mmeshamaliza maeneo yote au bado?
Tumemaliza na mambo yanakwenda vizuri kwa kweli, tuna imani tunamalizia malizia ili waweze kwenda sehemu zao za kupumzika.
Wananchi wote wamejitokeza, Mheshimiwa Diwani.
Wananchi wote wamejitokeza kama unavyoona, wako wengi kwa wingi sana, wametoka ndani kuja kuona kazi inafanyikaje.
Asante sana. Lakini pia tupo na mwenyekiti hapo. Mwenyekiti, kwa jina anaitwa nani?
Ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Matuga Kiati, mwenyekiti wa mtaa Karume, kata ya Mnadani, na mwenyekiti wa wenyeviti wote. Nataka niwasisitize wenyeviti wote wa mitaa na vijiji, kwa vile mimi ndio mwenyekiti wa wenyeviti wote wa halmashauri ya Dodoma. Leo ni siku ambayo ilikuwa imepangwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usafi unafanyika, na wote tujiunge mkono ili kuweza kuunga mkono maagizo ya rais wetu.
Zoezi limekuwaje kwa upande wako, mtaa wako wewe kama mwenyekiti Matwiga?
Hapa kazi, yani zoezi limekwenda vizuri sana kama unavyoona wananchi walivyokuwa wamejaa, na mtendaji wangu wa kata yuko hapa.
Na mtazamaji, tupo pia na viongozi wote wa mtaa hapa wapo na wananchi wao wakiwa wanafanya kazi. Sasa tuna nafasi pia ya kuweza kuzungumza na mtendaji wa kata katika kata hii hapa ya Mnadani. Habari za kazi?
Nzuri ndugu mtangazaji, Mnadani oye!
Haya, asante. Tuambie, naona umevaa kikazi zaidi.
Yaani sisi kata ya Mnadani kwa agizo la mkurugenzi wetu wa manispaa ya Dodoma tuliambiwa kwamba tuteue mtaa mmoja kwa kata. Kwa hiyo tukateua mtaa wa Karume ndio umewakilisha usafi kata ya Mnadani. Mnadani safi!
Haya, mtendaji wa kata, ungependa kwamba zoezi kama hili leo linafanyika mara ngapi kwa mwaka au kwa mwezi pia?
Kwa kweli sisi kata ya Mnadani tumejipanga kwamba kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tunaazimisha sherehe hii katika kata yetu, kwamba ndio mfano kila miezi mitatu tutakuwa tunafanya hivi hivi hamasa ya usafi, kusafisha maeneo ya wazi. Mnadani oye!
Haya, ni viongozi, lakini wananchi wapo hao wanaojibu kwa sauti nzuri kwamba wamefurahia kabisa zoezi yao. Lakini pia nipo na mama hapa. Habari za kazi? Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu ni kwema mzima.
Mzima. Wewe umeamka saa ngapi leo?
Nimeamka saa 11 nafanya shughuli zangu za nyumbani, kufika saa 1 nikaa niko huku kwenye usafi.
Zoezi umelifurahia au umeshinikizwa?
Kweli tunashukuru Mungu, zoezi tumelifurahisha sana tu.
Mpaka watoto na wenyewe wamekuja.
Yaani na watoto wapo, mpaka wajukuu, sio watoto tu, na wajukuu wapo.
Kwa leo hamna kunywa chai.
Yaani watakuja baadaye, baada ya kazi.
Asante sana. Lakini pia nipo na baba, umeona ameishika nyenzo yake ya kufanyia kazi kama unaiona. Hapa ni mwendo wa kazi tu. Habari za kazi baba?
Nzuri sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Tongola.
Vipi ulivyosikia kwamba tarehe 9 itakuwa tunafanya kazi, vipi ulichukuliaje hili zoezi?
Watakuja na huko jamani, msiwe na wasiwasi.
Hili zoezi nalichukulia kwa furaha na zoezi zuri liendelee.
Ni wengi sana sana
Wewe umeamka saa ngapi?
Mimi nimeamka saa 12 kwa ajili ya wito wa kuja kufanya usafi.
yote.
Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Hakuna kulala.
Hao ni wananchi ambao tuko nao pia kama unavyoona na kama nilivyopata nafasi pia kuzungumza na wananchi wakiwa wanafanya kazi, lakini tazama pia hawa ni kina dada ambao wamejitolea wakiwa wanafagia na kazi inaendelea na wanachoma matakataka ambao wameweka hapa na shughuli zinaendelea.